Nilidhani tumeshalimaliza swala hili mume wangu.
Nawezaje kumaliza wakati sipendezwi kabisa na tabia za mjomba wako? Tafadhali, naomba ondoke hapa nyumbani kwako.
Lakini mume wangu, yule ni mjomba wangu, unawezaje kumfukuza tu na kuondoka hapa nyumbani? Unajua siwezi kufanya hivyo.
Kama wewe huwezi kufanya hivyo, mimi nitafanya hivyo. Sitaki kabisa kumwona, ni mkosa adabu. Mtu gani anaweza kuingia katika chumba cha binti yake bila hata kujali? Je, angetukuta utupu? Angetukuta tuko utupu? Ni tabia gani hiyo? Yule mjomba wako anaonekana kuna kitu ambacho amekuja kukitafuta katika hii nyumba, na kwa sababu hiyo basi siwezi kumwacha akakaa katika hii nyumba. Ni lazima aweze kuondoka. Sitaki kabisa kuweza kumwona hapa, na kama ulielewa hilo, nitamvuruta mimi nimtupe huko nje kama takataka chafu.
Mume wangu, ni kweli mjomba amekosea, lakini tutakapomfukuza hiyo haitoleta maana nzuri. Ni mjomba wangu, ni ndugu yangu. Tafadhali mimi nitazungumza naye, na usijali mume wangu, kwa sababu utakavyofanya hivyo basi utakuwa umenitia aibu mimi. Nitawezaje tena kurudi nyumbani wakati huku mjini nimeshindwa kukaa vizuri na mjomba wangu? Ndio mjomba pekee aliyebakia. Tafadhali msamehe kwa kichwa chake kutokuwa kizuri, lakini nakuhakikishia nitakaa naye chini na kuzungumza naye.
Mimi sijali chochote kitakachotokea katika familia yako. Ninachosema ni kwamba sitaki kumwona mjomba wako hapa. Utafanya nini, hiyo siyo juu yangu, lakini wewe utaona vile inavyofaa ili kuweza kunifurahisha mume wako. Mimi ndio ambaye nimekuweka hapa mjini na ndio ambaye nakupatia kila kitu, mke wangu. Sijawahi kukuvunjia heshima kama huyu mjomba wako mwenda wazimu, eh? Sasa utachagua umfurahishe nani, mjomba wako au mume wako? Sitaongea zaidi ya hayo.
Basi mume wangu.
Unaujua udhaifu wangu, eh? Mm.
Wewe ni mtu mzima sasa, kijana wangu. Ukimsikiliza mama yako eti uachane na mwanamke ambaye amebeba kiumbe chako tumboni, mtoto wako binafsi akatangetange, ukaenda na huyo mwanamke ambaye hata hujui kama vile atakubebea mtoto ama yuko anacheza na wewe. Unajua wanawake wenye pesa wanaweza kufanya maamuzi yale ambayo wanayotaka wao. Sasa na wewe kwa sababu ukae chini na kufikiria vizuri, unamfukuza mwanamke ambaye yuko na mtoto wako, eh? Eti Marco, wewe ni kijana wa namna gani? Sikukulea hivyo. Baba, hali yangu ya kimaisha unaiona. Angalau huyu mwanamke ambaye amekuja katika maisha yangu, Zawadi, ndio ambaye ameweza kuibadilisha. Baba, mimi nilikuwa nakaa hapa nyumbani sina hata senti 5. Nawezaje kurudi nyumbani na kulea mtoto? Nitamlea na nini? Eh? Ni bora nimemwambia yule mwanamke ukweli. Yeye aamue kitu gani ambacho anataka kufanya, achukue uamuzi ambao ataona ni sahihi kwake bila kunitegemea mimi. Baba, kwa sasa hivi siko tayari kabisa kuweza kumpoteza Zawadi. Ni bora nimpoteze Mia kuliko Zawadi. Kubaliani na wewe mwanangu. Wewe tulipokupata mimi na mamako tulikuwa katika shida. Tulikuwa katika shida kijana wangu. Yaani hata chakula kilikuwa ni kigumu. Lakini tokea tumekupata wewe, hatujawahi kulala na njaa kijana wangu. Tumekuwa tukipata kila tunachokitaka. Sasa wewe inakuwaje wewe uweze kumkataa mwanao? Kesho na kesho kutwa utakuja kulia na kumtafuta na usijue ni wapi alipo. Ni bora kuweza kutibu kidonda sasa hivi kuliko kuacha mpaka kikapata kuoza. Lakini baba, kipindi ambacho mimi mmenizaa ni tofauti na kipindi hiki. Huwezi kufananisha kipindi chenu nyinyi na hiki. Hiki kipindi kigumu baba. Usipokuwa na pesa unadharaulika. Wewe unafikiri hata huyo Mia nikija nikimleta hapa sina chochote atanivumilia? Si bora hata Zawadi amenipatia kazi garage na uwezo wa kufanya kazi garage baba. Mimi hofu yangu kwa sasa ni kuto kumpoteza Zawadi na sio kinginecho baba yangu. Na naomba uweze kushirikiana na mimi katika hilo kwa sababu sote hapa nyumbani tunamhitaji Zawadi. Wewe unaona dada kuna kitu chochote anachokifanya japo yuko huko mjini? Ah, mdogo wangu amefika mjini na kusahau kufurahia mema ya mjini. Usiseme kitu chochote kuhusiana na Kibiriti Ngoma. Kibiriti Ngoma fanani na wewe kijana wangu. Wewe ni mpumbavu. Nakwambia tena, hii siku ambayo tumekaa mimi na wewe utakuja kuikumbuka. Mama yako anakujaza ujinga. Utakuja kuikumbuka kijana wangu. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu anakataa mtoto. Hakuna mtu ambaye atafundishwa kuwa mwanaume kama hutaki kuwa mwanaume. Hayo ni maisha yako.
Ndo hivyo mama, kashaubeba tena, kabeba ujauzito. Nakwambia na baba wa mtoto mwenyewe si amekataa ujauzito wenyewe. Mama yuko Mia analia pale nyumbani kwao anatangatanga, na kama unavyojua ile familia yao, kama pametokea na mipasuko, wadogo zake wako hapo wanamcheka. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa pale, angalau basi naweza kuongea naye na kuweza kumshauri kwamba achukulia mambo sio anavyochukulia hivyo, atamuumiza na mtoto aliyoko tumboni.
Na anachokitaka mama, Mia anataka kutoroka pale nyumbani kwao.
Sasa wewe unatembeaje na mtu ambaye ameenda kubeba ujauzito wa baba ambaye amekataa mtoto? Unatembea na mwizi wewe. Sasa wewe huyo Mia si rafiki yako, si kutwa kucha kiguu na nje mko pamoja eh? Sasa wewe sema ya Mia yaje afike ya kwako, utaona ni wapi ambapo utakapoelekea. Hautokaa huku ndani kwangu, hautokaa. Sitoweza kukulea wewe, ni vile na kiumbe ambacho kiko tumboni. Nitamforonya huyo mwanaume na wewe pamoja, ili mjue ni wapi mtakapoelekea. Umesikia?
Ila mama bwana, umeshanigeukia tena mimi. Yaani umeniuliza na nilikuwa na kujibu mama yangu. Sasa ningemwacha wakati ameniita mama. Wewe hujamuona huyo Mia mwenyewe. Kutwa kucha yani ni kulia tu. Hana chochote kile ambacho anaweza kukifanya bila kulia. Na hakuna mtu mwingine yote ambaye anataka kuwa karibu naye. Hata mama yake yuko bize. Je, akijimaliza? Mama, hiki ni kipindi ambacho Mia alikuwa ananihitaji. Ni kweli ni rafiki yangu. Lakini mimi siwezi kufanya upuuzi kama Mia. Mimi najitambua bwana.
Angalia huyu nyangumi mzee, huwezi kubeba ujauzito kama Mia. Wewe una nini? Una kizazi wewe? Kimetobolewa eh? Huwezi kubeba ujauzito. Nasemaje? Siku utakapoamua ukatalalua hiyo miguu, ukatupa mguu huku mguu kule, ukaja hapa ukaja na katoto huko tumboni, ndo siku utakapojua mimi mama yako nimeshatoka na haya maisha. Na usije ukategemea kabisa utakaa hapa. Bora hata huyo Mia mama yake amemwacha hapo alipokaa. Yule Mia ni mtu mzima, anaweza kufanya kazi na kwenda kugangamala huko kama wanawake wengine. Sasa mimi nitakuonyesha kwamba mimi ni mama ambaye nimechanganyikiwa.
Yaani mama yangu jamani, anakuuliza swali unamjibu, anatumia majibu unayomjibu kuweza kukukandamizia. Mimi sina mimba mama, mimi niko salama.
Wewe tembea kama karakara, lakini mwisho wake tutaujua na wewe.
Mzee wangu, samahani sana, nimekusubiri hapa kwa muda, lakini tafadhali, nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe hata dakika chache tu.
Ulikuwa unasemaje kijana? Zungumza, kwa sababu tayari niko hapa mbele yako. Sasa ukisema ulikuwa unasubiri kuzungumza na mimi wakati nimesimama mbele yako, nashindwa kukuelewa.
Mzee wangu, nimeambiwa wewe ndo ambaye mmiliki wa hapa. Tafadhali, nilikuwa naomba ajira, hata kama ni ya kufagia fagia, mimi niko tayari. Kiukweli mzee wangu, sina ajira yoyote, na kama unavyoona maisha ni magumu. Ndio maana nimekuja hapa mzee wangu, hata unipatie ajira niweze kufanya chochote kitu. Mimi niko tayari, hata kama una nyasi nyumbani, niko tayari katika kuzikatakata. Nimejiandaa kabisa katika kukata hizo nyasi. Kwa hiyo mzee wangu, wewe nichukulie mimi kama mmoja wa kijana wako, unaweza kunilipa pesa yoyote ile ambayo unataka mzee, lakini usininyime kazi.
Kijana, kazi hazitolewi tu hivi. Unahitaji kazi. Kwa sababu ni kijana umeonyesha kwamba unataka kujituma. Nitakupatia kazi, lakini ni kwa sharti moja. Andika maelezo, wewe ni nani, unatoka wapi, na ambatanisha na kitambulisho chako ambacho kinatambulisha wewe, na pia usisahau barua ya mwenyekiti wa mtaa. Hiyo itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu itanisaidia. Vijana wa sasa hivi mmekuwa mwaminiki, mnafanya vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo ni lazima tujikinge mapema.
Hakuna shida mzee wangu, mimi niko tayari kabisa kuweza kufanya hayo ambayo unayoyataka, ili mradi tu niweze kupata kazi. Maisha yamekuwa magumu bwana, jua limekuwa linachoma kweli kweli, na hatuwezi kuishi hivi bila kazi. Tunapata wapi mahitaji yetu? Ni lazima tuweze kufanya kazi. Nashukuru sana mzee wangu kwa kunijali kijana wako. Unajua mwingine angeweza hata kunifukuza, lakini wewe umeniangalia kwa jicho la dhahabu kabisa, na nakuhakikishia nitafanya kazi kwa uaminifu na nitasimama kwa uweledi kabisa katika kufanya majukumu utakayonipatia.
Yaani mjomba, wewe unapenda kutengeneza balaa. Hivi mjomba, unajua mimi mwenyewe niko hapa katika matatizo. Si unamfahamu baba yule mtoto wangu?
Ni balaa gani nimetengeneza? Nyinyi watu wachoyo, yaani bado mmekaa mnanilaumu, mnanilaumu kama nimepindua nchi. Haya, huyo baba mtoto wako yule kibaka wa kuku, unataka kusema nini kuhusiana na kibaka wa kuku? Wewe umeshakubali kuolewa na huyu mzee, wewe bado uko na mahusiano na yule kibaka wa kuku.
Mjomba, usiseme hivyo. Yule ni baba wa mtoto wangu. Huwezi kumtusi wakati niko hapa. Ni umaskini ndio ulimpelekea akafanya hivyo. Hivi mjomba, unajua huyu mwanaume hajajua kwamba yule mtoto ni wa kwake?
Kwa hiyo Meda, unataka nimwambie huyu bwana kwamba huyu mtoto sio wa kwake, ama unachotaka ni kitu gani hapa? Unaanza kunikumbusha habari za mwizi wa kuku. Yule si alipigwa kijijini kidogo atolewe manako, na hatujawahi kumuona tena tokea apigwe katika kile kijiji.
Yaani mjomba, hilo ndo linalonipa wasiwasi. Yule kaka yuko hapa mjini, na kiukweli kutokana na yeye kutaka kuja kumwambia mume wangu kwamba mtoto ni wa kwake na kudai mtoto wake, niliamua kumtuliza kwa kuweza kumtunza hapa mjini.
Hey, jamani, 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 watu wanafuga majini, Watu wanafuga vijibamba, unafuga majambazi. Hivi wewe mtoto una akili timamu kweli? Wewe unakwenda kufuga mwanaume wakati mimi nakula njaa, nalala na njaa, sina kitu chochote cha kula. Unafuga mwizi wa kuku, unasema baba wa mtoto. Wewe si tulikwambia usimwambie kwamba mtoto ni wa kwake, ukaja ukaanza kutoa na siri kwamba mtoto ni wa kwake. Ulijulia wapi kwamba mtoto ni wa kwake? Unaona ujinga wako sasa wewe.
Huu sio wakati wa kulaumiana mjomba wangu. Nataka unisaidie mawazo. Alikuwa ananifuatilia na aligundua kwamba ule mtoto ni wa kwake. Mjomba, mimi ningefanya nini sasa? Ilibidi tu niweze kwenda naye hivyo hivyo. Na uweze kuamini hapa tunapozungumza, ananitumia message kwamba anataka kuja kuzungumza na huyu mwanaume. Nimejaribu kumuomba, lakini ni kama hatuelewani. Mjomba, nimekuwa nikimlisha yule mwanaume miaka yote, nisamee, lakini sikuwa na namna. Nilikuwa nataka mtoto wangu aweze kupata angalau baba ambaye atakayemsaidia.
Wacha nikwambie kitu ambacho umekitengeneza Meda. Unachokitafuta ni huyu baba aje akunyonge. Kwanza umeshajipangaje? Umeshaibaiba? Kuna chochote ambacho umeondoka nacho? Kwa sababu atakapogundua yule mtoto sio wa kwake, Meda, utafukuzwa katika hii nyumba kama nyarubusu. Yaani atakubeba kama kuku kishingo ambaye anataka amepata mdondo. Sasa umejipanga? Kuna chochote umepata? Hata ukifukuzwa basi uondoke nacho, ama utarudi kwa ule mwizi wako.
Yaani mjomba bwana, mi nakwambia maswala yanayonihusu mimi, halafu unakaa yani mjomba unaanza kuniuliza habari za kuiba. Nitaiba nini sasa? Hivi unamuone huyu mwanaume mwenyewe namna alivyokuwa kichwa ngumu. Mjomba, hapa ni tusaidiane mawazo. Nafanyaje mjomba? Manake Walter atanimaliza.
Sasa unataka hapo mimi nifanyeje? Nikamnyonge huyo Walter? Nikamnyonge huyo jambazi ambaye umemleta huku mjini na kumhudumia mwenyewe? Nikasafisha upuuzi ambao umeufanya wewe? Ama unataka nifanye nini? Hebu nipe chakula kwanza mimi nile. Tumbo lina njaa kusikiliza matatizo tu. Sasa utatafuta namna ya kuweza kufanya, na mimi sirudi kijijini.
Hivyo vitu baba yako anavyokuambia wala haviwezi kukusaidia. Kijana wangu, umetuona sisi tulikuwa tunateseka namna gani ambavyo tulivyokukuza. Sasa nataka ulete hapa mtoto, umlete huyo Mia. Alafu ni kweli amebeba mtoto katika tumbo lake, ni mtoto wako. Huyo mtoto hata akikua atakuja kutafuta baba yake yuko wapi. Lakini kwa sasa hivi tunaangalia maisha yetu. Angalia, Kibiriti Ngoma yuko wapi? Yuko huko mjini anakula starehe. Sisi hapa nani anatutunza? Baba yako mwenyewe kazi ni kutoka hapa na kuvaa vizuri, lakini hana hata senti 5 katika mfuko wake.
Yaani mama, unajua mimi nachanganyikiwa akili, nachanganyikiwa kabisa, kwa sababu vitu ambavyo baba ambavyo anavyoniambia haviwezi kunisaidia katika maisha yangu. Mama, umeniona mimi nikiwa sina kazi hapa, nilikuwa nabangaiza hapa na pale, napiga vibarua, lakini angalau sasa hivi Mwenyezi Mungu amenijalia shilingi 50,000, 20,000, 30,000 sikosi za matumizi. Sasa hivi naenda kumwambia Zawadi labda mimi nimeamua nakaa na mtoto wangu, alafu nini kitokee? Nitapata wapi pesa kama hii?
Hakuna haja ya kuchanganyikiwa kijana wangu. Kwanza nimepata mpango, tena nisikilize kwa makini. Nataka uende ukajidai kwamba huyo Mia umemweka karibu, nina kadawa katakusaidia.
Dawa tena mama? Kiukweli mama, mimi siko tayari kuua. Kuua hapana, kwenda gerezani hapana mama.
Hebu nisikilize wewe kijana mjinga, nani amekwambia kwamba tunaua? Tunachokifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kuharibu huo ujauzito, ili mradi wewe uweze kuendelea na maisha yako. Hata mimi mwanangu siko tayari kuweza kumpoteza Zawadi. Zawadi amekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutusaidia zaidi ya ule msichana, na tukimweka karibu, hata ukamuoa, tutakula vizuri. Wewe si unaona mambo yanavyokwenda? Hata pesa yangu ya chama sasa hivi haisumbui.
Sasa mama, tukimpa hiyo dawa badala ya kuharibu huo ujauzito tukamuua, unaona nini kitatokea hapo mama? Si nitaishia gerezani? Alafu mama, inawezekanaje wakati mimi na yule mwanamke sasa hivi hatuongei, tuko mbalimbali?
Wewe punda, unanisikiliza kitu ninachokuambia? Ulishawahi kuona wapi mtu akafa? Hakuna kifo kitakachompata, lakini hatuwezi kupoteza hizi nyakati tulizokuwa nazo. Ni lazima utafute namna ya kuongea naye ili niweze kukusaidia. Unampenda Zawadi, si ndio?
Ndiyo mama, nampenda Zawadi na siko tayari kabisa kumwacha. Zawadi ana moyo wangu.
Sasa utafuata maelekezo ninayokupatia.
Hivi Damage, unaelewa kweli Damia hicho kitu anachosema kwamba anaenda mjini, anaenda kuanza maisha? Wewe unaenda kuanza maisha una senti 5. Huyu si anataka akageuzwe kisusio huko mjini.
Mdogo wangu kaona maisha ya shamba hapa yanamkawisha, Mwache, labda huko mjini kuna vitu ambavyo anakutana navyo ambavyo vitaweza kumsaidia. Huwezi kujua. Akigeuka kisusia, kwani sisi tuna shida gani? Kwanza tumezaliwa wengi jiji, wengi. Bora tusambaratike. Mdogo wangu, mi mwenyewe nafikiria nataka kwenda nje ya nchi jamani, nimechoka maisha ya kijijini huku, nimechoka kuuza mtumba. Unapiga kelele mpaka koromeo lenyewe linataka kunasa. Unaita wateja, wateja wenyewe hawaji.
We Mage, mimi najua kwamba akili yako sio nzuri, lakini angalau kidogo Damia alikuwa na akili kidogo. Wewe unataka kwenda nje ya nchi? Yaani hapa tu kutoka hapa kwenda mkoa mwingine hujawahi kutoka, unataka nje ya nchi. Nani ambaye atakupeleka huko nje ya nchi? Eh? Au umechanganyikiwa wewe? Nje ya nchi unaenda kufanya nini? Na unaweza wapi hizo lugha zao? Si wanaongea lugha zao au kama sisi tunavyoongea, ukitoka mkoa huu ukienda mkoa huu wana lugha zao. Lakini angalau sisi tuna Kiswahili tunakitumia.
Mbona unajipa tabu sana Mira? Eh? Mi nje ya nchi nitaenda. Wewe si unasema utakuwa mwanasheria, tena mwanasheria mkubwa. Na mimi nitaenda nje ya nchi. Nani atanipeleka sijui. Nauli ninayo sina, pasipoti ninayo sina, kitambulisho ninacho sina, lakini nakwambia nje ya nchi nitaenda. Akili yangu inanituma inaniambia huyo Mage ameondoka, huyo najiona kwenye ndege jamani, huyo jamani, unasikia eh? Jamani, mimi nitakapopanda lile kombora, sijui analiita ndege, sijui kombora, sijui kidebe, sielewi, lakini nje ya nchi lazima niende.
He, makubwa haya jamani. He, watoto wa mzee Daudi. Kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Lakini mimi nakuombea. Kwa mimi mwanasheria ni lazima niwe. Sijui nitakuwaje lakini lazima niwe. Nani atanisomesha huyu mfadhili? Nitapambana naye mpaka niweze kumaliza. Mwanasheria ni lazima niwe. Mwanasheria wa kampuni. Kwa sababu kuna watu wengi sana wa kuwatetea.
Mimi sikushauri kuweza kuondoka, na kushauri uweze kujipanga kwanza. Sikukatalii wewe kwenda mjini na kwenda kutafuta maisha, kwa sababu unajua kila mtu ana njia yake na riziki zake. Lakini mwanangu, unawezaje kwenda mjini huna chochote katika mifuko yako? Huko mjini unaenda kuanzia wapi? Ni nani ambaye ataweza kukusaidia? Mwanangu, mjini hawaishi kama tunavyoishi huku kijijini. Mjini ni kila mtu na maisha yake. Mjini wanakula kwa kupimiana, sio kama nyinyi mnakula na kusaza huku kijijini. Mama, mimi nakaa hapa nafanya kitu gani? Kila mtu ananinyoshea kidole kwa ujauzito niliobeba. Hata ndugu zangu wenyewe wananinyoshea vidole, wadogo zangu wa damu kabisa. Mama, mi najisikia vibaya kuweza kubeba ujauzito na baba wa mtoto akakataa. Mama, mimi naonekana kama mwanamke nisiyejitambua. Kiukweli sitoweza kukaa hapa kijijini, ni bora nikapambane na maisha huko mjini. Nitajua hali itakavyokwenda nitakapofika mjini. Mwanangu, makosa ya hapo na huwa yanatokea, na sisi kama binadamu huwa tunafanya makosa. Hatupaswi kujilaumu kwa makosa yaliyotokea, lakini inapaswa kuwa funzo kwetu sisi kutokana na yale tuliyoyakosea. Binti yangu, huko mjini nakwambia tena, sio kama huku kijijini tunaishi kwa ujamaa. Mjini kila mtu na maisha yake. Sasa hebu niambie, wewe una kiasi gani katika mifuko yako? Ukifika mjini utafikia kwa nani? Sasa hivi mko wawili na uko mwenyewe, inabidi mfikirie kama watu wawili. Mama, mimi siyo mtoto mdogo, niko tayari kuweza kufanya kazi yoyote ambayo itakuja mbele ya uso wangu, lakini angalau nisikae hapa kijijini. Siwezi maneno mama, naweza nikajikuta nimeshampiga mtu na nimepelekwa polisi, au nimefanya kitu ambacho nikaja kukijutia baadaye. Mama, tafadhali naomba unisaidie tu nauli ya kwenda. Mambo mengine mimi mwenyewe huko mjini nitajua. Kiukweli siko tayari kabisa kuweza kupata maumivu kiasi hiki. Kibiriti Ngoma, kama unakumbuka awali mimi nilikuambia kwamba ufanye kazi. Mimi napenda mfanye kazi. Mimi namjua huyu bosi namna alivyokuwa na hasira, na ukitaka kwenda naye vizuri ni kufanya kazi yake iende vizuri. Unaona sasa umepoteza wateja watatu kwa wakati mmoja. Hiyo ni warning umepatiwa, na akija kukupiga tena warning nyingine, maana yake ni kwamba hautokuwepo hapa tena ofisini. Na wewe hii kazi nadhani ulisema ni ya muhimu sana kwako mpaka nikakutafutia kazi hii. Usiniangushe basi. Ana, sio kwamba mimi Kibiriti Ngoma nataka kukuangusha, lakini sijui ni wapi ninapofanya makosa, na sikujua kama wateja wangeweza kuondoka. Nilijua kwamba nimeandaa kitu kizuri, sasa nilimpelekea. Si labda hata bosi angesoma ya kusoma akawapatia vile ambavyo mimi nilivyovitoa. Sasa hata ni makosa kwake yeye.
Mimi nimejitahidi jamani kufanya kadri ya uwezo wangu. Nisamehe sana Ana kama nitakuwa nakukosea, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kama unashindwa kuweka akili yako katika kazi, Kibiriti Ngoma, nani mwingine ambaye anaweza kukusaidia? Kiukweli mimi hata nyumbani kwangu hautokaa. Utarudi, itabidi tu urudi nyumbani kwenu, kwa sababu mimi nilikusaidia kama rafiki yangu. Nilikuona namna gani ambavyo unavyoteseka kule kijijini, nikakuleta mjini ili niweze kukusaidia, lakini naona wewe mapenzi yamekulemea mpaka kazi tena wewe mwenyewe huwezi. Nadhani hata yule rafiki yako ambaye unatembea naye amekwambia na amekuelekeza vitu vingi tu, kwa sababu yeye anafanya vizuri, wewe kwa nini hufanyi vizuri? Sasa Ana, yani ndio unakasirika hivyo kwa sababu tu ya hii kazi? Yani unataka kunifukuza hadi nyumbani kwako? Ni kweli ulileta mjini uje unisaidie, ni kweli ulinitoa kijijini, lakini hupaswi kunifukuza bwana. Mambo mengine yakishinda, labda hii kazi sio ya kwangu, huwezi kujua. Na kiukweli kama unafikiri kwamba ni mapenzi ambayo nilikuwa naye kwa mtoto wake, yameniumiza, lakini sio kwamba eti yananifanya mimi nishindwe kufanya kazi. Nimeshasema nitajirekebisha. Huoni uzito wa hayo mambo ambayo unayoyafanya? Ngoja nikwambie kitu kimoja, utakapoharibu kazi, jitahidi na wewe kupanga mabegi yako. Jamani, mimi sitotaka mzigo, sitotaka mtu ambaye asiyefanya kazi eti analala na kula na kuamka nyumbani kwangu nianze kukulea kama mtoto. Nilishakusaidia kupata kazi rafiki yangu. Kama itakuwa imekushinda, utabeba mabegi yako Kibiriti Ngoma kwa wazazi wako. Ni kula kujisosomora. Kama bosi alipi mshahara tunafanya nini? Tunajisosomora. Yaani nitatafuna haya mabiskuti, nitayaparakasua. Yes, anamtuma yule kibonzo aje achukue vitu alafu anakuja kunipiga eti kwa sababu nimekataa. Wakati nikiwa sijauza ananikata na vipesa vyangu vya mshahara, hata nikiharibu kitu. Sasa mimi nitakuwa nakula mabiskuti na kila hela nitakayokuwa nauza nitakuwa naficha shilingi 1000 ili iweze kunisaidia. Siwezi kupigwa vibao vya bure. Mimi sio mjinga kama anavyofikiria.
Afadhali nimekuona shemshem.
Yaani Marco, bila hata aibu unaniita chemchemu wakati umemwacha rafiki yangu. Nimesikia umepata kwa mwanamke kwingine ndo kanakupa maisha eh?
Ah, mambo gani haya? Si unajua mtaa una pepepepe nyingi sana. Yaani mtaa watu wanaongea, kila mtu anaongea kitu chake. Nimpate yupi bwana? Sikiliza nikwambie shemshem, mi nataka kuzungumza na rafiki yako. Kiukweli unajua mimi nilikuwa namtania, najua kwamba amebeba ujauzito wangu na nini, alafu yeye akachukulia serious akaanza nataka kuongea naye. Nimefikiria, nimekaa chini nikafikiria, nikaona kabisa tunaweza kutengeneza kama familia tukaweza kumlea mtoto wetu.
Unamaanisha kweli unataka kurudiana na Mia au unanitania wewe? Shemeji, usije ukaanza mambo ya utani hapa. Unajua rafiki yangu ameumia sana, na hivi tunavyozungumza, unajua rafiki yangu anataka kutoroka, anataka kwenda mjini kwa sababu yako. Hataki tu kukaa hapa kijijini akuone wewe ukiwa hivyo na mpenzi wako. Unajua Mia alikupenda sana, alikuwa anakuja kwenu, anafanya kazi kwenu kwa sababu anakupenda. Aliacha kazi za kwao, unakuja kufanya kazi kwenu, na umempatia mtoto, halafu unakuja kumsaliti. Unamaanisha kweli unataka kuongea naye?
Sikiliza nikwambie shemeji Madina, mimi nampenda Mia, nataka kuzungumza naye. Mtoto aliyoko tumboni kwake ni wa kwangu mimi Marco. Mimi ni kidume. Sasa nawezaje kumwacha mpenzi wangu? Na kwa nini alitaka kutoroka bila kunipatia taarifa? Hili penzi ningemwagia nani zaidi yake yeye? Hakuna mtu mwingine ambaye na mimi naweza kupenda zaidi yake yeye. Yule mwanamke mwingine ambaye unaosikia pepepepe ni amenipatia tu kazi, hakuna kitu kingine chochote.
He, shemeji, basi hilo limekwisha. Mimi nitamwambia Mia na na uhakika atakuja kuonana na wewe. Mnataka mkutane pale pale au kuna mahali pengine ambapo mnataka mkutanie?
Shemeji, mwambie tukutane pale pale. Alafu mimi leo nataka nimtoe auti, nataka nimtoe mtoto auti.
He, jamani, hilo litakuwapo ni zuri sana. Ngoja niende kwao, ndo nilikuwa naelekea nikamwambie.